Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Ni wiki hii kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Beyonce alithibitisha ujio wa tour yake ya kidunia inaitwa Renaissance Tour ambayo imefuatia baada ya mwaka 2022 mwezi Julai kuiachia albamu yake ya saba Renaissance, na hii kuwa habari positive kwa mashabiki zake. Na kupitia Beyonce.com kwenye website yake alithibitisha miji 40 pamoja na stadium zake atakazohusu kwa Uingereza pamoja na Marekani. Na kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi tangu aitangaze tour hii ni kuwa price ama gharama za tickets ni kubwa, ni ghali ukilinganisha na ilivyokuwa kwenye matamasha yake ya mwanzo, na ukizingatia tamasha hili limeweza kufuatia baada ya ukimya wa yeye kuhusu on stage upande wa World Tour kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Ticket ambayo ina bei ya chini kwenye tamasha la msanii Beyonce kupitia Renaissance Tour ni euro 106 ambayo ni sana pesa za Kitanzania 270,000, lakini ticket ambayo ina gharama ya juu ni euro 2400 ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 6.1. Unaweza kuona gharama hiyo ni kubwa tena kwa shabiki mmoja tu. Cha kushangaza zaidi ni kuwa Beyonce kupitia Renaissance Tour anahusu kwenye miji 40 tena kwenye stadium, lakini hajaishia hapo. Demand imekuwa kubwa na hili limeweza kuwashangaza pia hata baadhi ya mashabiki kupitia vyanzo mbalimbali vya kihabari kuweza kuripoti taarifa na kusema kuwa tickets ambazo kupitia Renaissance Tour zilikuwa zimewekwa ni available kwenye miji ya 40, demand imekuwa kubwa kwa asilimia 800 licha ya ughali wa tiketi zenyewe, lakini unaweza kuona asilimia hiyo kubwa kabisa ya mahitaji ya mashabiki, na hii ni kutokana tu na kutamani kuiona huduma hii ya performance ya msanii Beyonce, na hii imeweza kumpelekea msanii huyu kuweza kuongeza tarehe zingine tena kwa kurudia baadhi ya venue, kwani tamasha ama Renaissance Tour ilitakiwa kuanza mwezi Mei na kuisha mwanzoni kabisa mwezi Septemba tarehe 2, lakini kwa sasa tarehe zimeongezwa katika maeneo 7. So hivi ndivyo ambavyo mashabiki wanaonyesha love kwa msanii huyo, lichokuwa baada ya taarifa hii kuwa reported, baadhi ya comments za mashabiki wanasema wanashangazwa ni kwa nini Beyonce amekuwa na nguvu kubwa sana kama hivi, lichokuwa ni kwa muda mrefu hajatoa hits kama alivyokuwa aggressive way back. Yani Beyonce wa kipindi kile ni tofauti na sasa, lakini bado ana nguvu kubwa sana kwenye muziki wake. Hiyo hapa ni SnS Management.